Hujambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana tuweze kuzungumza ambayo yanahusiana na michezo. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Na muda huu tunazungumza na Shabani. Niko naye hapa kwa ajili ya kuyazungumza mengi ambayo yanaihusu klabu yake ya Simba Sport Club. Utapata kuyasikia kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Lakini kubwa tu ni kuambia usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Tunaungana na Shabani kufahamu ambayo yanaihusu Simba. Shabani, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Niko poa kabisa.
Siku mbili tatu.
Nimefurahi tu.
Tabasamu kama lote.
Natabasamu kwa sababu hata kama ukikasirika sura yako itazeeka bure. Maana adhabu anazotupa Simba tunaweza tukawata wazee hata kabla umri haujafikia. Kwa hiyo kuna wakati
Nashangaa namkuta Shabani anatabasamu.
kuna wakati lazima ulazimishe furaha. Ujue ukiwa muda wote umekuwa baadaye inaweza ikawa tatizo. Kwa hiyo kwanza unapunguza umri wa kuishi, lakini la pili utajitia mawazo, utapata magonjwa yenyewe yako mengi na hili joto, kuna mapressure, kuna makorokoro gani. Kwa hiyo inabidi tuwe tunacheka tu na kutabasamu hata kama ndio hivyo hali yenyewe hivyo. Lakini kwa kusema kweli Simba sasa hivi wakati wetu mgumu sana.
Una akili
Tunapitia wakati mgumu sana sana zaidi ya sana, kwa sababu furaha yetu matokeo hamna. Alafu kibaya zaidi yule ambaye mnaokuwa mnabishana mwenzio anapata matokeo. Kwa hiyo yani nafsi ndo zinazidi kuumia mara kuumia.
mbaya zaidi.
Tunaumia kusema kweli, lakini ndo mpira ulivyo, mwisho wa siku ndo mpira unavyokuwa.
Nilitaka kujua kwa nini Shabani hauna furaha bwana, au kusa ndio matokeo tu hayo hayo.
Anayo, umeniona na tabasamu leo siku ya tatu nishasahau bwana. Wametucheka tumefurahi.
Unaficha tabasamu.
Na kwa bahati
Salamu nimezisikia huko kwa watu wako wa karibu.
kweli roho yangu inaniuma. Na mpaka leo kidonda ninacho katika nafsi yangu, kwa sababu kupoteza mechi mbili timu kubwa kama Simba mfululizo, mechi za kimataifa, mashindano ambao ndo target yetu kufanya vizuri, sio kitu kizuri. Yani sio kitu kizuri, na tuseme tumesikitishwa, tuna majonzi sana. Nadhani viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wameona kilio chetu. Tuna majonzi. Nimemsikia mchezaji wetu Maema kasema wa kulaumiwa ni wao, wamekosa nafasi nyingi, lakini si tuwaambie sio kulaumiwa tu. Yaani wajue wanapocheza mechi wanabeba mioyo ya watu wengi sana. Kwa hiyo wahakikishe wanaturudisha kwenye fomu yetu.
Shabani, nataka kujua kwa sababu gani kila mchezo wa Simba ukimalizika basi anakuwepo mtu ambaye amesababisha kilio kwa wanasimba. Mchezo wenu wa kwanza ambao mlicheza hapa na Petro de Luanda, mlilalamikia kuhusiana na mwalimu hachezeshi mastriker. Lakini mchezo wa juzi ambao mmemalizika mmepoteza kule ugenini, pia mmelalamika kuhusiana na golikipa, kila ambacho alikifanya, kwamba kwa golikipa sasa hivi mna struggle sana. Unafikiri ni kwa nini kila mechi inapatikana mtu wa kumpa lawama hivi?
Hayo yote yanasemwa kwa sababu ndo mpira ulivyo. Yaani ukishapoteza matokeo lazima kila mtu atakuwa anasema lile ambalo yeye kwenye nafsi yake lipo. Lakini mimi niseme nguvu moja ya Simba sasa hivi imepotea. Yaani haipo, haipo. Mimi nasema haipo kwa sababu kama tunasikia malalamiko kwa viongozi wa juu ambao wengine wanatuongoza na wengine mastafu ambao wao sina ndo tunawategemea kutuongoza ili tufanye vizuri, wanalalamika kwamba ndani kuna watu wanafurahi sie kufungwa. Na hata ukiona kwenye wanachama, mwanachama huyu anamkashifu huyu, huyu haelewani na huyu, ina maana ya nguvu moja imetoka.
Imetoka.
Haipo, na ndio maana kuta tunapoteza mechi.
Sasa hivi mnaizungumza tu kwenye
Kwa hiyo tunaizungumza tu mdomoni, lakini nguvu moja haipo, na haipo imetoka kwa sababu kwanza tumetoa nguvu moja kwenye jezi, hakuna nguvu moja, hakuna. Lakini la pili, kuna hoja ililetwa katika mkutano, mimi niunge mkono. Kuna mtu nadhani kaandika ripoti ya kuwasilisha ya mkutano katika wanachama wanne, sijaelewa ni nani, lakini kuna mmoja aliandika, ni mpongeze. Inaonekana Simba tulipitisha wenyewe katika mkutano mkuu kwamba logo yetu sasa hivi tuweke kichwa cha Simba, sio Simba mzima. Logo yetu ya mwanzo ilikuwa ni Simba mzima, lakini sasa hivi kimewekwa kichwa. Kwa hiyo kichwa cha Simba ina maana Simba kachinjwa.
amekatwa.
Yes. Kiwiliwili hakipo, kimebaki kichwa kitupu. Na kwenye jezi hakuna jezi, nadhani hapa. Unaiona hii jezi?
Waione vizuri.
Logo yetu ilikuwa ina Simba alosimama, alafu kuna nguvu moja. Nguvu moja hakuna. Nguvu moja ina maana Simba wa Kimanzichana na Simba wa Masaki. Nguvu hiyo. Simba alokuwa Ulaya na Simba alokuwa Afrika, nguvu hiyo. Neno alipo. Alafu Simba alosimama hayupo. Kaekwa kichwa, kimeweka kichwa cha Simba ambaye Kaachama. Sasa inawezekana Simba huyu kachinjwa katika ile kuhangaika kupiga kelele, mdomo uko hivi. Sasa mwisho wa siku tumepotea. Ndio maana tunasema inawezekana, inawezekana, lakini ujue
Umeligundua lini?
mfamaji haishi kutapatapa. Yaani tutasema kila kitu, lakini kitu ambacho kinachotufanya tuseme haya yote, kupoteza matokeo uwanjani. Tungepata matokeo nadhani haya yote yasingesemwa. Kwa hiyo labda turudi katika tamaduni yetu. Hii Simba nguvu moja tumekuta kwa wazee na wazee ambao waasisi wa hii club. Simba kusimama sio kichwa kitupu, tumekuta kwa wazee, sio kwamba kuna mtu kaileta tu juzi. Kwa hiyo mimi naomba viongozi, nadhani kuna watu wameweka mapendekezo audishi hiyo, lakini wajue kabisa kwamba wanachama na mashabiki tunaumia, tunaumia, tunaumia.
Shabani, nataka kujua hii kichwa cha mnyama kubakia nusu hivi umeligundua lini hili?
Hili
Hata kuna wana Simba wengine hawajui.
kwenye mkutano lilipita, tulisema tubadilishe logo twende kisasa. Tuweke logo gani? Watakapendekeza hii, nadhani ikapita hiyo kichwa. Lakini kwa staili hiyo nahisi kama yule mzee ameona mbali. Yule mzee ambaye aliandika hiyo hoja. Sijajua kama ni mzee wangu mzee Chaweji au Bosi Matola au kaka yangu la Simba.
Maombi yake kwamba arudishwe Simba mzima
Kuna mmoja kwenye maandishi yake ya kuomba baadhi ya vitu viwekwe sawa pamoja na logo ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nimpongeze, katukumbusha na neno nguvu moja.
na ile neno nguvu moja.
Katukumbusha nguvu moja haiwezi kuwa imekatika vipande vipande tukafanikiwa Simba, hakuna. Na tulipata hofu toka tuna mwenyekiti wa bodi mzee Magoli wanaondoka hapa. Kuna neno alisema kuna wanasimba wengine labda hawana akili, wakapimwa akili, inaonekana akili zao ziko sawa, lakini mzee Magoli huyo huyo akasema kwamba inaonekana kuna watu wako ndani, wengine viongozi wa stafu wako ndani, Simba ikifungwa wao wanafurahi. Sasa hilo saa nyingine inawezekana likasababisha madhara yote tukafanya vibaya. Lakini mimi niseme mwisho wa siku mpira una matokeo ya kikatili sana. Na Simba tunatambua hilo. Ndio maana unakuta hata leo baada ya migongano ya juzi na kufungwa umenikuta na tabasamu, kwa sababu maisha mengine yataendelea. Sasa hivi tunajipanga na mechi dhidi ya Mbeya City tarehe 4 na mechi ya Azam tarehe 7 ili mambo mengine yasonge mbele, ikiwezekana turudi kwenye mstari wetu.
Shabani, kidogo tumalizie hapa kwenye swala la viongozi, kwa sababu umemzungumza kiongozi mmoja mmoja na ukiziunganisha kauli zao kama vile wanapishana hivi, yani hawako pamoja. Ndio maana ukasema kwamba ile neno nguvu moja kama limevunjika vile. Unavyoona viongozi hawako sawa hivi, pengine kwenu nyie inawawia ugumu kiasi gani pengine hata kufikisha hoja zenu kwa viongozi wenu?
Sio tunasema sisi, wao wenyewe ndio wanatupa majibu ya haya maswali tunasema. Mimi leo Shabani nimesema viongozi hawako sawa, sio kwa sababu nimesema Shabani. Tumeona viongozi wa stafu wanazungumziana wenyewe kwa wenyewe, viongozi waliokuwa madarakani wanazungumziana wenyewe kwa wenyewe.
Naona wanazungumza,
Haya, nguvu moja iko wapi? Tunashindaje? Kwa hiyo inaonekana kuna tatizo, na ndio maana hata katika mkutano hoja watu walizokuwa wanazilalamikia zingine watu walitaka tuzijadili ili ikiwezekana kila mtu awe safi, turudi katika mpira.
mlijadili lakini
Tulijadili baadhi, lakini zingine hatukujadili.
mkakubaliana
Katika hoja ambazo muhimu watu walikuwa wanazisubiri ni kujua katiba na ndo msingi wa klabu ya Simba. Kamati iliyotengenezwa iliambiwa kuna baadhi ya vitu wakaviweke sawa viingie kwenye katiba yetu ambayo na ndo msingi wa klabu yetu. Wanasheria na wa kwenye kamati wamekaa wamesoma zile taarifa kwamba sisi tumepitisha hiki, tumetoa hiki, tumeweka hiki kutokana na utaratibu huu na huu. Wamesoma vifungu 6. Baada ya kumaliza vifungu vile, mkutano umeisha bila hata ya kuhoji wala kama ni sawa au sio sawa.
ya kujua kama mmekubaliana au vipi.
Ndio kilio naam, na ndio kilio chetu. Lakini kuna watu naona wanatengeneza maneno kwamba tumetaka kumtoa si kiongozi, tumetaka kufanya vurugu. Sio vurugu. Hamna mtu anataka kufanya vurugu. Kuna watu tuliongea kwa jaziba kwa sababu tumeona tutawaambia nini watu ambao walotutuma hizi kazi. Kwa mfano kama mimi hapa mwenyekiti wa hili tawi. Wanachama wangu wengine wana kadi, wengine hawana kadi. Wengine wamekuja kwenye mkutano, wengine hawajaja. Ninaporudi lazima niwape utaratibu wa tulishokubaliana kama kiongozi wao. Haya, vile vifungu vishasomwa, vimeisha.
Nawaambia nini?
Haya, baada ya pale kiongozi amekubaliana nini? Nabaki kama bubu. Haya, isaidii. Ina maana utakuwa so so kiongozi tena. Kwa hiyo yani viongozi wetu tunawasihi chonde chonde wakae pamoja, wajitafakari, watengeneze Simba iliyokuwa moja. Nguvu moja. Viongozi wote waliokuwa madarakani wameikuta hii neno. Ina maana kubwa sana hii nguvu moja. Tunaomba waithamini nguvu moja, sio kwa maneno tu, waithamini kwa vitendo.
Leo unapomthamini mwanachama au unapomthamini mshabiki au kiongozi ukamthamini kiongozi mwenzio, na ndo mafanikio ya Simba. Leo CEO wa klabu ya Simba Bi Zubeda Sakuru alisoma ripoti yake ya mwaka na kazi yake ya utendaji wake anavyofanya, sababu yeye ndo mtendaji mkuu. Sehemu kubwa sana akasema, kawazungumzia mashabiki na wanachama, wamefanya jambo jema sana katika klabu yetu. Wamenunua vifaa vya klabu yao kwa asilimia kubwa, wamekata tiketi, wamevunja rekodi Simba Day zote, Simba Day hii imekata tiketi kuongeza pesa nyingi. Hiyo yote ni mashabiki tu kwa upendo wao na mahaba yao kwenye timu yao. Sasa ikifikia kipindi hao mashabiki ambao wananunua hivyo vitu vyote na kusapoti timu yao wanahitaji kuhoji baadhi ya vitu ili waweke sawa, alafu kila linatokea swala halijadiliwi, watu wanarudi nyumbani bila hata kujadili. Pale sana ndo walipovurugwa wanachama na mkutano kuonekana kama unavurugu,
Kuna walakini fulani.
una walakini, lakini lile limepita,
Lakini kiukweli Shabani, mmetoka pale hamkuridhika, kwa sababu sisi tulizungumza na baadhi ya wanachama walikuja pale.
liko wazi. Kwa bahati mzuri ule mkutano ulikuwa live, kuna watu wameona kwenye TV na sisi tuliokuwa katika mkutano then tumeona na tumeshuhudia. Mmoja wapo wa watu ambao nilikuwa na tempa kubwa sana na nilipandisha jazba ni mimi. Nilipandisha jazba kwa sababu nilitegemea tutatengeneza misingi ya kujadili Simba yetu inapotokea na inapoelekea, lakini kile tulichokihitaji hakikuwa. Kuna watu wanatengeneza maneno kwa maslahi yao kwamba nyinyi mlikuja pale kufanya vurugu ama hutaki si viongozi. Haiwezekani tusiwatake viongozi tuliowachagua, haiwezekani. Viongozi tumewachagua na tumekabidhi mamlaka, lakini kukabidhiana majukumu ndio tukataka tujue majukumu haya anayafanya nani, kwa weledi gani na kwa kipengele gani. Leo hata mwanachama wangu akiniuliza leo, mwenyekiti wako wa klabu nafasi yake nini, au ana ukomo gani katika uongozi, sijui. Kwa sababu kuna vitu hivyo na ndio mule siku ile vilikuwa vimewekwa na yule mwanasheria alisoma kwa mujibu wa serikali kuna vitu lazima tuweke sawa, lakini serikali yao wao, naibu waziri Hamisi Mwinjuma alikuja akatafsiri utaratibu, anasikia mitaani watu wanasema kwamba serikali wamesema, akasema serikali hatuingilii mamlaka ya vilabu, ili mradi wasivunje sheria ya nchi, wafuate utaratibu uliokuwa sahihi, lakini mamlaka ya uendeshaji wa klabu yao wao wenyewe ndio wanajua. Sasa hatukujadili, kikao kilivunjwa, watu wakapanga foleni, wakachukua biliani nyama wakala, maisha mengine yazidi kuendelea. Lakini hali yetu bila mshikamano hatuwezi kutoboa. Tuna mechi ngumu. Klabu bingwa imesimama, lakini tuna mechi ngumu.
Shabani, nataka kuzungumza kuhusiana na watani zenu hawa, kwa sababu tunamsikia Ally Kamwe, huyu msemaji wa Yanga, anasema kwamba kuna jasusi ambaye huwa anahusika kwa ajili ya kumpa taarifa za kwenu. Umeshafanya utafiti pengine kumjua huyu jasusi, ni taarifa zozote kwa hali ambazo zinatoka kwenu?
Mwanzo nilikuwa nasema hapana, na yule dogo sio ana taarifa zetu, ila anasafiria kwenye nyota ya sisi wenyewe tuliokuwa ndani tunavyosemana. Inawezekana wamekaa kwenye kijiwe chao wanakula biriani, wanakunywa kahawa, wanabadilishana mawazo, anazungumza na yeye mule mule, anapata taarifa, anatoa nje.
Lakini Shabani, mbona ni za ndani sana na zinakuwa ni za kweli kwa asilimia kubwa?
Mwenyekiti wa bodi kasema ndani yetu kuna watu wengine wanafurahi kufungwa. Kufurahi kufungwa timu yako kuna mambo mawili. Inawezekana umesikia pembeni au inawezekana umemsikia mtu alokwa kuna unafanya kitu ndani yetu mule ndani kabisa. Sasa kama kuna watu wanafurahi si kufungwa, taarifa yetu kutoka nje ni kawaida. Anaweza kaja hata hapa kijiweni akakuta kwenye, akaenda kwenye kijiwe cha kahawa akakuta watu, akaanza kuhadisia, yule Shabani yule, yule si tulimpa aende akafanya kitu fulani bwana. Haya, mtu mwingine kanasa kaenda kumwambia mtu.
Lakini kwa nini ni taarifa zenu tu ambazo zinasambaa sana na sio za nyie kupata za kwao?
Nguvu moja haipo, ndio maana watu wanatoa taarifa za klabu nje. Hakuna nguvu moja. Nguvu moja ingekuwepo watu watoe taarifa za klabu nje. Klabu yetu inatolewa taarifa nje kwa sababu nguvu moja hakuna. Kuna watu wana fikiri kwamba kutoa siri za klabu labda kwao ni mafanikio, lakini sio mafanikio, wanaumiza nafsi za watu. Ndio maana mpaka leo unaona kuna baadhi ya watu walioondoka kwetu wakiwa na maneno ya jeuri wana nini, lakini sasa hivi wamepotea, hawapo hata kwenye system, kwa sababu Simba ina watu aina tofauti. Kuna mwingine unapofanya vile anasema tu, Mwenyezi Mungu wewe, huyu mtu katufanyia kitu hiki, tunakuomba ya Rabbi, huyu mtu bwana Mwenyezi Mungu mfanyie jambo lake analokwenda kulifuata huko lisifanyikiwe, akanyamaza.
Maombi
Maneno ni sumu.
shamaliza.
Maneno ni sumu, inawezekana isikutafune muda ule, ila kadri inavyozidi kuzunguka Mwenyezi Mungu naye anapokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema niombeni nitawapa. Kwa hiyo wanavyoomba watu zaidi ya 20,000 kuna kitu lazima kitakuja kukukuta. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wanaotufanyia mabaya, si tunamuomba Mwenyezi Mungu wetu. Tunateseka kipindi hiki, ila tutoiacha Simba yetu, tutapambana na Simba yetu, na tuna mechi mbele za ligi mbili dhidi ya Mbeya City pamoja na Azam. Wana Simba turudi kwenye mfumo wetu, kila mtu akamate nafasi yake. Kama una nia kupambania timu yako usivunjike moyo, pambania timu yako, maisha bado yanaendelea. Simba si tumeikuta, kuna vizazi na vizazi na vizazi. Kizazi chetu tuiache Simba ikiwa salama.
Na ile ya kusema kwamba Januari wampe nani mchezaji wao. Yaani nyie muumpe mchezaji, yaani muwape mchezaji wao Januari.
Ndo pamoja ya comedy ambazo anatengeneza hali. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu wa comedy, acha afanye comedy. Sisi tunachojua wachezaji wetu wote wako salama.
Unaamini ni mtu wa comedy?
Ligi ikiisha ndo tutajua nani ataongeza na mwingine ataondoka. Inawezekana mwingine ukamwona wewe bora, lakini inawezekana Simba akamwona kiwango chake kimepungua akamwacha. Kwa hiyo sio tutamwacha mtu kwa sababu ya mtu fulani kasema kuna mchezaji tuache Januari tufanye nini. Hayo ni maneno yake, lakini Simba tunayemhitaji atabaki kwenye timu yetu, na tukihitaji huduma ya mchezaji yoyote tutapata hiyo huduma yake. Ndio maana unaona tumetoa wachezaji kwenye timu kubwa, wapo kwenye timu yetu na wanapambania klabu yetu, ila Mwenyezi Mungu hajasaidia kupata matokeo. Kama watu wengine wanavyopata matokeo kwa watu kunyimwa magoli, wao wasonge mbele.
Kunyimwa?
Kuna wapinzani wananyimwa magoli ili wao waende mbele. Liko wazi.
Unafikiri ni kwa nini inawezekana kwao tu?
Wanacheza nje ya uwanja wafikie rekodi yetu.
Wanacheza nje ya uwanja.
Wafikie rekodi yetu, lakini si tuwaambie rekodi yetu hatukutumia njama hizo. Tumetumia kwenye pitch dakika 90. Tumecheza mpira, tumefanya maamuzi yaliokuwa sahihi, tumempiga mtu 7, tumempiga mtu 6, tumefanya vizuri, na ndio maana tumekuwa katika rekodi bora. Sasa kama wao wanaforce, rekodi itawatokea puani.
Nyie na Azam mnaambiwa mkae kundi lenu ambao hamna pointi hata moja, mmepoteza michezo miwili, lakini wao wanakaa na Singida. Hata Singida na wenyewe wanamuonea huruma tu kwa sababu wao wamefanya vizuri. Alama 4 mpaka sasa hivi wako kwenye nafasi ya pili, nyie mpo mkiani. Unalizungumzaje hilo Shabani? Neno ambalo yani hilo ni dongo ambalo limetoka kwa watani zenu.
Sterling anaanza kupigwa kwanza. Sterling anaanza kupigwa kwanza.
Telling you.
Haujaona picha la Van Damme? Sterling anapigwa sana mpaka kama vile anakufa, anadondoka. Sterling anakufa, Sterling anaenda anadondoka, Sterling anapigwa ngumi nyingi sana Sterling. Hapo baadaye Sterling anaanza kuota yale mambo ya mazoezi. Akiinuka sasa Sterling anaua.
Unamaanisha mnyama
Tunarudi mwezi wa kwanza Sterling. Tukirudi ndo atajua sie nani.
kwenye haya mashindano.
Si ndo Sterling wa mchezo Jean Claude Van Damme, si ndo Chuck Norris. Kwa hiyo kama wao hawajui sasa kama si ndo Sterling, wao watajua. Wao sema adui. Adui lazima afe ujue. Sisi Sterling tushapigwa sana, tushakuwa tuko hoi, tumelala tujielewi, kisu kule kila, lakini tutakapoinuka Sterling tunaenda kufanya vizuri.
Lakini safari yao kama imenyoka hivi tofauti na nyie imeanza tukiwaki. Shabani.
Wametoka sare moja, wameshinda moja. Wana pointi 4. Sasa ukiniambia safari yao imenyooka, sijui, lakini kwa sababu bado wana mechi 4. Ambazo mechi 4 hizo nazo kuna watu nao wanahitaji pointi. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu mwaka tuuvuke salama, tufike 2026, basi tutajua kama wao imenyooka au safari yao imepinda. Ila tuambie sisi ndo Jean Claude Van Damme, Sterling Yafi.
Nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru.